Jua fika unanichukia. Nimekuletea zawadi.
Sitaki zawadi zako, kampe ndugu yako au kawapelekea watoto yatima.
Ah, punguza makasiriko, sijui mimi nakupenda.
Umeniletea zawadi gani kwanza?
Hiyo mpango wako utaona. Chunga mwenyewe.
Sasa mbona viatu vyenyewe vichafu?
Hii si mtumba. Sema ni vyenyewe zawadi yangu hiyo.
Mi bana sivitaki, shika tu.
Ah, basi mbona hivyo mwanangu, sijui ndo mwenyewe.
Ya walana nyinyi. Kumbe wewe una mahusiano na Kimondo? Eh? Utakuja kuungua wewe, unajua Kimondo kilivyo. Ala, kumbe ndio maana mnafanya fitina kwa mpwa wangu mpaka leo hii yuko mahabusu kwa sababu ya upumbavu kama huu. Sasa nitaunda kamati ya utume ya kuhakikisha na yeye anaenda mahabusu. Twende kule.
Mume wangu, unamjua vizuri ndugu yako. Kwa nini unapenda kumuuliza kila unachoambiwa?
Lazima nimuulize, anatumia vibaya madaraka. Mimi siwezi kuvumilia mtu anainyanyasa jamii na mwangalia tu.
Je, una uhakika kuwa kiongozi ni kubeba mzigo wa lawama? Hapana. Unatakiwa uchunguze. Usiamini kila neno.
Kwa hiyo unaona ni sahihi? Yaani mtu ambaye ana hadhi ya uongozi anakwenda mpaka kwa raia, anamtishia mambo ya kumbaka.
Hapana, sio sahihi. Unatakiwa uchunguze. Sio kila neno unatakiwa uliamini. Wengine ni waongo wangu.
Sasa kuchunguza gani Monica? Kuna haja kweli ya kumchunguza samaki kujua kama ni mnyama mwituni?
Lakini kumbuka yule ni ndugu yako.
Mimi si kiongozi wa wanandugu. Mimi ni kiongozi wa jamii nzima, na yule fedhuli tamshikisha adabu.
Haya, sawa.
Lete maji ya kunywa. Kulia bana. Alafu hapo kushoto.
Nani nakuja?
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Namuulizia Kabwela. Yupo?
Kabwela, sijajua naongea na nani kwanza.
Namuulizia Kabwela. Mimi ndio usalama wake. Maana polisi wanamtafuta sana.
Polisi?
Yeah.
Anatafutwa na polisi? Alafu wewe ni usalama wake. Yaani sijaelewa.
Dada, wewe elewa kwamba mimi ndio usalama wake. Au niingie mwenyewe nije kumuita huko?
Haina haja. Mimi naenda kuitia Kabwela, ila naomba usije kumkamata ukampeleka popote.
Baby, nani alikuwa anagonga mlango?
Polisi.
Polisi. Sasa polisi wanafuata nini hapa?
Kabwela, inabidi ukumbuke umefanya kosa gani.
Baby, mimi sijafanya kosa lolote. Na mimi ndo nashangaa unavyoniambia askari anataka kuzungumza na mimi. Ah, itakuwa amefananisha. Mimi sijafanya kosa lolote na mimi siwezi nikaenda. Kwani wako wangapi?
Hapo nje yuko mmoja na amesema usipoenda anaingia humo ndani.
Lakini mimi wananikosea baby. Sasa waje wanitafute mimi, waje waongee na mimi. Wakosa gani? Nimefanya nini?
Ila Kabwela, nenda tukawasikilize, huwezi kujua.
Hapana baby, mimi siwezi nikaenda. Mimi siwezi nikaenda baby. Unajua kabisa leo ni weekend, Ijumaa leo. Polisi wakikukamata leo kutoka mpaka Jumatatu kwa sababu weekend hamnaga dhamana. Kwa hiyo mimi siko tayari kwenda kulala leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikakae polisi na nyea debe. Kweli baby?
Kabwela, ile ni serikali. Wewe nenda tukamsikilize, basi unarudi zako ndani.
Uko tayari mimi nikamatwe na polisi Wewe ukae huko nyumbani peke yako, mimi nikalale polisi.
Ila Kabwela, umefanya kosa gani kubwa ambalo utakwenda kumsikiliza huyo askari? Mpenzi wangu, nenda tukamsikilize. Umsikie anasemaje basi. Sawa kipenzi changu.
Mimi nilijua ni polisi, kumbe ni wewe.
Kaka, unapofeli wapi? Mbona anadhalilishwa kisa kodi na wewe huko huko? Mbona anadharaulika?
Kwa hiyo wewe umekuwa kijumbe wa Mona, si ndio? Anakutuma, umekuwa msemaji wake mkuu. Bro, achana na mimi. Kuhusu mimi na Mona, nyamaza.
Kabwela.
Haya ni maisha yetu, hutakiwi kuingilia chochote.
Kaka, nakuita mara ya pili. Kaka, usisahau ulipotoka. Kabwela, usisahau ulipotoka kabisa. Mona anakuhitaji. Mona anadharaulika kisa kodi. Kodi tu. Mrudie Mona. Nenda kwa Mona. Anakuhitaji sana.
Unachokosea wewe, unaangalia upande mmoja tu. Yaani unaangalia upande wa Mona na kuhisi kuwa Mona ndo anakosewa zaidi, lakini hautazami upande wangu. Mona amenifanyia mangapi mimi? Mimi nilikuwa silali, napambana usiku na mchana, natafuta pesa kuhakikisha Mona anaishi vizuri, analala sehemu nzuri, anakula vizuri, anavaa. Lakini kitu gani ambacho kanilipa? Ni maumivu matupu. Mona anakuja ananiletea mimi ujauzito ambao sio wangu. Bado sijamkataa, nikaamua kulea mimba ambayo sio yangu. Leo hii na mimi nimepata furaha kidogo, mnaona kama nakosea. Bro, jaribu kuvaa viatu vyangu, uangalie kiasi gani mimi naishi kwenye maumivu mazito.
Kuna nini tena hapa? Kuna nini hapa mume wangu?
Sio hapa ameagizwa na Mona.
We kaka, mimi nilijua ni polisi. Kumbe umeagizwa na Mona. Yaani nyinyi ndo wachai wenyewe.
Sikia bro, unajua huyu ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Huyu ni Bella, mimi kwake nimefika. Kama umeagizwa chochote kile na Mona, malipo ni hapa hapa duniani. Alinifanyia mabaya, leo hii iko upande wake, lakini mimi of course niko hapa.
Kamwambie Mona. Mona si ndo amekutuma? Kamwambie hivi Mona, Kabwela hapa hatoki na ndo amefika. Mimi ni Bella. Hakuna kunifananisha na yoyote. Tuondoke mume wangu. Nakupenda pia mume wangu.
Ila mimi nimeridhika na wewe, hakuna mtu akunisumbua, mimi sitaki. Niko kwako siondoke.
Ujue najuta sana kubeba hii mimba. Najuta sana kukubali kukaa na mimba mpaka sasa hivi. Laiti ningekuwa nimetoa yote singekuwa inatokea sasa hivi.
Mona, hauhitaji kujuta. Mimba sio ugonjwa. Mimba ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata pale utakapopata mtoto pia ni baraka pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sioni haja wewe kujuta.
Ni kweli ni baraka. Lakini kwa haya ninayapitia kwa sasa hivi inanifanya najuta.
Usijali. Katika hili tupo pamoja.
Hebu watazame wauni wawili wakitenda dhambi, eh? Hamuoni hata haya, haijawatosha kule mpaka mje mfanyie hapa kwa mdogo wangu.
Lakini wifi, huyu ni rafiki yake ya Kabwela na amekuja tu kunisalimia.
Wewe tena ukome na uishi hapo hapo. Nishakwambia mimi sio wifi yako, eh? Hivi hujaona kufanyia ufuska wako wote mpaka umlete tena na hapa nyumbani?
Mimi ni rafiki yake na Kabwela. Kwani kuna ubaya mimi kuwa na Mona hapa? Kama mimi ni rafiki yake kabisa wa damu Kabwela.
Hivi eti mimi ni rafiki yake kabisa wa damu?
Ukijiita rafiki wa damu na mimi niliyezaliwa naye nijiite nani? Muone mpuuzi mmoja asiyekuwa na haya. Kipindi yuko hapa mbona sijawahi kukuona? Leo hii hayupo, wewe ndio unakuja unaleta miguu yako hapa. Hivi una nini lakini? Unakula bure, unavaa bure, kila kitu unapata. Binti una shukrani wewe. Ah, umenishinda tabia. Sasa kitakachofuata utajuta.
Vipi ndugu yangu, karibu.
Asante za kwako.
Za hapa hivyo hivyo, tunashukuru tu Mungu, kikubwa uhai basi.
Mbona una shida gani? Maana umekaa kiunyonge.
Yani sio mjumbe ananinyima raha, yani sili chakula kikapita.
Yeye tena.
Yani Mama Dora, ninavyokuambia yule mjumbe amenifika hapa, ananinyima raha vibaya mno. Si yule mpwa wake alimbaka mdogo wangu, sasa ni kama anataka kunilipizia kisasi. Yaani ananichokoa chokoa na maneno kiasi cha kwamba mpaka anamtishia mdogo wangu kumbaka.
Sasa hapo la msingi, mrudie kule kule kamshtaki. Usipofanya hivyo atakuzoea, na mtu akitamka kitu huwa anamaanisha, sio kama anatania, anamaanisha. Ipo siku anaweza kalifanya kweli.
Yaani hamna namna. Hapa nilikuwa nimefikiria niende tu kwa mwenyekiti, niende kumuelezea hili swala. Maana kunakoelekea ni kubaya, kwa sababu yani amesema nitawaonyesha, yani ni kama anatutishia maisha.
Pole ndugu yangu, lakini usizembee, nenda kule. Ila nimekumbuka kitu, usinifiche chochote. Najua utakuwa unajua, na wewe ndo shoga yake kuhusu Bella.
Bella kafanya nini tena?
Aha, ndugu yangu usitake kunificha. Bella nimesikia anatembea na mdogo wangu Kabwela, na wewe unafahamu, na wewe ndo shoga yake.
Si ajui hayo ndugu yangu, ningekuwa najua ningekwambia. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Ndugu yangu usinifiche, niambie, yule mimi ni mdogo wangu, nisipojua nani ataniambia mwingine.
Shoga kazi, shoga yangu. Mimi hata sijui. Ningekuwa najua ningekwambia. Labda nikuchunguzie. Nikijua nitakwambia, lakini sina ninalolijua.
Haya, kama utanificha, lakini utaponificha mimi lile jambo halifichiki. Mapenzi hayafichiki hata siku hii moja. Nitajua kama kweli ama la, au hicho ninachokisikia huko mbali. Haya, sawa, haina shida.
Haya, poa.
Ndugu yangu, hivi hichi ninachokisikia cha kweli ama?
Sisi umesikia nini tena?
Bella,
Sasa ndio hivyo bwana. Si unajua kila ndege anatoa kwenye mti anaopenda.
mimi nilikwambia siku ile, nilikuwa naona mbali.
Sasa mimi sikuwa na uhakika. Si unajua wale mambo mengi. Naweza nikajiwekea 100% alafu kesho kumbe nikabwagwa. Nikawa kama omba omba tu.
Sikiliza ndugu yangu, wewe achana na habari ya kumwagwa. Hiyo habari ya kumwagwa ifikirie baadaye. Cha msingi, wewe akikupa mpunga vuta hapo kiwanja, jenga, usafiri. Akija kunagundua baadaye ushamaliza ya kwako, unampa naye anaenda zake, naye unaendelea na yako.
Lakini hofu yangu ni moja tu, unajua watoto wa kitajiri hawa kukufunga waoni kitu cha, yani kwao ni rahisi sana unajua.
Hapa ufungwi. Mimi dada yako tumezaliwa tumbo moja, ufungwi. Kwanza wale ndo wazuri, hela iko nyingi hivi, akitoa akitoa, akiona unamzingua anaachana naye, anatafuta mtu mwingine. Maskini wanang'ang'ania wewe.
Ukimfikiria maisha ya Mona pia naniweka mashakani kwa sababu mtoto wa watu yuko nyumbani pale, alafu mimi ninavyoifanya hivi nakuwa ipendezi unajua.
Yaani sadogo unazingua. Na hapo unataka kuharibu, unapomtaja yule unaharibu kabisa, unanitoa kwenye mudi. Achana naye. Nini sasa hapa tunaongea vitu vya maana na tunaongea vizuri, unaanza kumtaja yule tena.
Lakini sasa yule hata akipata tatizo leo hii familia yake itaniangalia mimi, kusoma mama yake amemsusa mikononi mwetu.
Mama yake mwenyewe kamwacha, aliyemzaa miezi 9. Mimi na wewe nani tumkumbatie? Tushapata dodo pale, achana naye bwana, tuendeleze maisha. Tutakufa kwenye umaskini ndugu yangu, wakati donge lile pale tunaliona.
Leo unaona masiara, lakini mimi nitakuja kufungwa, wewe upo unaniangalia hivi hivi. Kwa unashauri niwe na Bella nini, maisha mazuri, siku na miliki pila. Haya bwana, mimi nafuata ushauri wako, wewe si ndo mkubwa wangu. Imeisha hiyo. Shangaa mara namiliki gorofa pila kali mjini nini, niko na vimba tu na kupeleka shash makeup kufanya makeup wewe. Sasa au sio?
Kanang'aa hivi dadake Kabwela, Na kausafiri pembeni, naambiwa dada kausafiri kale pale.
Hatari.
Unataka kuja kuleta habari ya huyo?
Sisi tumetafuta, unajua si Kabwela, unajua maisha yetu siku zote yani hatujawahi kuishi vizuri. Mungu atatenda kupitia Bella.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba dawa hii na mdogo Kabwela awe wangu, kila nitakachomwambia anisikilize, awe bwege, nitakachomwambia aseme ndio.
Baby.
Be.
Baby.
Yeah, baby.
Mbona umekawia sana?
Ah, baby. Ah.
Yes.
Nilikuwa nakuandalia tu chai baby wangu.
Ah, okay. Hata hivyo tumbo langu unajua nahisi baridi kidogo, kwa hiyo naomba chai kidogo.
Kipenzi changu nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kunywa hata kidogo tu.
Baby,
Unifurahishe mpenzi wangu.
usijali, nitakunywa, si ndio?
Please.
Sawa baby. Sasa nakunywa kidogo baby.
Mimi, yani hata mimi hii ilikuwa kwa ajili yako.
Baby, acha kidogo basi.
Ah ah.
Unaanza wewe, si unajua sisi kama mapacha.
Kwa baby ina maana uniamini.
No, I trust you baby.
Basi
Lakini kidogo nakunywa hapa na mimi nakunywa.
naomba kunywa, wewe kunywa. Wewe nisikilize mimi mpenzi wako, nimekuandalia chai ya asubuhi ili upashe tumbo.
Baby. Ah. Au sio ya moto, unajua ndio maana nakunywa kama maji. Ingekuwa ya moto hapa singekunywa hivi baby.
Kweli. Basi kunywa. Nakupasha tumbo ile, yani hii ukinywa asubuhi unakuwa vizuri. Sawa.
Au sio?
Kunywa tena ya mwisho.
Una mahaba.
Mm.
Okay.
Ah, amna, baby, ni hayo.
Okay, baby. Let's go.